Sawa, mtazamaji wa Red Pro Media, tuko katika Mwalo wa Katonga hapa katika ziwa Tanganyika. Nyuma yangu kama ambavyo unaitizama, wavuvi wanaendelea kuingia hapa na mitumbwi ipo mingi sana, wakati huo pia shughuli mbalimbali pia zinaendelea hapa. Lengo kubwa ambalo limetuleta huku ni tunataka tuone namna ambavyo zao hili la samaki linavuliwa, lakini hiki ni kipindi ambacho samaki haipatikani zaidi, ili zao la samaki halipatikani zaidi. Tunataka tufahamu tatizo ni nini, changamoto kubwa ni nini hasa baada ya kuwa ziwa limefungwa mwezi wa 5 tarehe 15 mwaka huu, lakini tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka huu 2024 pia ziwa lilifunguliwa. Baada ya hapo tukaambiwa ni kipindi ambacho kinazaa ama mazalia yanakuwa mengi zaidi. Huu mwezi wa 12 bado kuna changamoto hiyo, watu bado wanalia na hili zao alipatikani kwa wingi, mgebuka upatikani. Tumekutana na wavuvi wenyewe hapa, tutaka tujue kwa uzoefu wao hili zao migebuka, kuwe, hizi dagaa huwa ni miezi gani zaidi inapatikana. Mimi naitwa Tembo Felix Baitu, niko na Nyika Jeiara, tuko na ndugu yetu hapa. Huu ni Mwalo wa Katonga, mkoa wa Kigoma, manispaa ya Kigoma Ujiji. Unaweza kupaita ya mwisho wa reli. Mzee wangu, habari ya asubuhi.
Salama.
Nakushikia tu hapo.
Mimi nipo vizuri.
Uko vizuri? Okay.
Mimi naitwa Salumu Ramadhani Ulimwengu.
Salum Ramadhani Ulimwengu. Shughuli yako kubwa katika huu Mwalo wa Katonga ni nini?
Uvuvi. Uvuvi wa samaki kubwa kubwa, sangara, singa, kuwe, na mimi ni mtaalamu wa kushona nyavu. Ndio.
Sawa. Tumeshuhudia changamoto kubwa sana hasa kutoka kwa wananchi kukosa zao la samaki, dagaa wanapungua hii miezi, wakati ambao sisi wengine tulitarajia kwamba ndo samaki watakuwa wengi, dagaa watakuwa wengi zaidi. Wewe kama mzoefu wa maeneo haya, mvuvi, uko ziwani muda mrefu, unaweza ukatuambia nini kwa uzoefu wako kutokana na ukosefu wa zao la samaki, zao la dagaa?
Ukosefu wa zao la dagaa kutokana na ziwa Tanganyika, cha kwanza changamoto ni wavuvi wenyewe. Unaona, ziwa lilipofungwa na lilipofunguliwa, watu walipoingia maji walipata dagaa kiasi. Unaona, kutokana na nini? Zilizaana, alafu walipo nani, imeenda hivyo mpaka imefika hizi tarehe, samaki dagaa zimekosekana. Changamoto, vyombo vya uvuvi hawataki kuvipumzisha. Unaona, kwa sababu zamani walikuwa wakivua samaki ikifika kama tarehe 9 Kiarabu wanafunga, wanakuja kufungua tarehe 18, lakini hivi sasa hamna. Unaona, na samaki na zenyewe zinatakiwa mapumziko ya siku 14. Wakipumzisha hizo siku 14 kuvua samaki, mapato yataongezeka. Unaona, ndio changamoto ipo hapo, lakini kwa sababu vyombo vimekuwa vingi na watu wana njaa, hawafungi. Samaki hazitaongezeka, zitazidi tu kupungua.
Kwa hiyo kulikuwa kuna utaratibu wa kufunga, tutajie hizo tarehe za Kiarabu hiyo 9 mpaka 18, lakini pia utuambie utaratibu wa kufunga ni tofauti na ule wa miezi mitatu ama la.
Ni tofauti na ule wa miezi mitatu. Unaona, zamani walikuwa wakivua ikifika tarehe 9 wanafunga ya Kiarabu hiyo, wanafungua tarehe 18, 19. Unaona, wanaendelea. Ikifika tena tarehe 9 ile wanafunga, wanapumzisha kwanza nini ziwa Tanganyika hilo wanalipumzisha kwa sababu nini? Na wavuvi wapate nguvu ya kwenda kwanza majumbani, unaona, fanya shughuli zao. Wakirudi tena hali inaendelea kama kawaida. Unaona, lakini sio hivi sasa. Na changamoto nyingine tena, hizi plastiki, unaona, ndani ya ziwa Tanganyika ni nyingi sana, na plastiki inasababisha kukimbiza samaki kama watu hawajui. Unaona, inatakiwa na sisi binadamu tupambane na kukusanya hizi takataka za plastiki hizi. Tuzikusanye, tuzichome. Wengi unakutana mtu ananunua nani hivi majuisi hivi, anakunywa nani juisi anatupa, zile plastiki zinaenda ziwani na zinaenda kuharibu. Hawajui kama plastiki ile kuna samaki zikilamba ile nani hii lebo ya hichi kinyangara cha nje hichi, kuna nani fulani samaki zinachukua. Unaona, Zinapita zinakimbia kabisa hiyo sehemu. Unaona?
Sawa, hapo umezungumzia kwa maana ya taka ambazo zinakuwa zinatupwa na watumiaji ambao wa hili ziwa, kwa maana ya wavuvi na watu wengine ambao wanakuwa wanakuja, lakini pia umezungumzia issue nzima ya nyavu na hizi tarehe ambazo umekuwa ukisema, kuna uwiano gani ama kuna mahusiano gani kati ya hivi vitu vitatu, kwamba hizi taka, kuna huo muda ambao mazalia yanakuwa ni mengi zaidi, na wavuvi wenyewe kwa maana ya hizo nyavu kupotea kwa samaki ama dagaa?
Taka watumiaji kupotea kuhusu taka. Kwanza takataka nyingi zinapotupwa maji zinaenda kuua nini? Mazalio ya samaki, kama unajua hivyo. Unaona? Kwa sababu kuna taka zingine zinaunda sumu. Unaona? Zinaua sumu zile taka.
Sawa, tukizungumza kwa utuo zaidi vitu ambavyo vinaweza vikawa vinaathiri uvuvi, tunaweza tukasema ni kama uvuvi haramu, kwa sababu unapotumia kemikali, taka ambazo hazikukusudiwa kwa sehemu hiyo, uongozi wa eneo husika huo unachukua hatua gani hususan zaidi kuwadhibiti wavuvi au kuto kuingia na vinywaji ambavyo mwisho wa siku vinaweza vikasababisha kuwa na makando kando kwenye mfumo wa uzalishaji wa samaki?
Wala haijatokeaga eti viongozi wa mtaa ama viongozi wa BMUC kuzuia wenye kwenda na makopo maji haya machupa, hamna hata siku hata hii. Unaona? Kosa lao wenyewe ndio wanakosa, kwa sababu wakidhibiti hivyo hamna mwenye atakuwa anaenda na hayo makopo.
Swala la uvuvi ni sehemu pekee ambayo tunaweza tukasema ndo kipato cha mwananchi ambaye ameamua kufanya shughuli hiyo na mwisho wa siku kujiwekea kipato kwenye familia zake. Inavyofika sintofahamu kama hizo, nyinyi kama wavuvi pia huwa mnakuwa na muunganiko wa aina gani kuzuia kwamba jamani, tuliache hili tuende na hili makusudi tuweze kujikita zaidi kwenye kupata kipato cha familia?
Hamna, hatujawahi kufikiaga hilo swala.
Lakini mna mpango gani sasa?
Hatujawa na mpango wowote, kwa sababu kila mtu hilo swala hamna kiongozi mwenyewe alishawahi kulikemea ama kuliongelea.
Sawa, tuzungumze sasa upatikanaji wa samaki, na umezungumza kwamba kuna namna fulani ambazo kuna nyasi zipo kwenye pembezoni ya ufukwe huu wa ziwa Lake Tanganyika, hususan hapa Mwalo wa Katonga. Nyingine huwa zinapandwa, nyingine ambazo tunasema zinakuwa tu ni asili, zipo hapo hapo. Na unahisi nyinyi mnazitunzaje kama wavuvi sasa ni makusudi kuendelea kujitengenezea kipato zaidi?
Kwa sababu BMUC ndio ameruhusiwa kupanda makangakanga ndani ya ziwa Tanganyika kuanzia DRC, Zambia, Congo, Tanzania mpaka Burundi. BMUC ndio imeruhusiwa kupanda makangakanga kuanza kwenye mwalo, mito, mabwawa, wapande makangakanga kwa kutokana nini? Yawe mazalio ya samaki. Unaona? Na hilo jambo katika mkoa wa Kigoma halijafanyika. Sasa sijui kama serikali inachukuliaje kwa kuhusu hilo swala la BMUC kupanda makangakanga. Ndo kazi yake BMUC na kukusanya takataka humo. BMUC haipo kwenye kudai eti nyamnyamu, eti amevua nyamnyamu leta hela. BMUC, sheria ya BMUC ni kupanda makangakanga na mikoko. Unaona? Kwa sababu zile samaki zipate kufanya nini? Kuzaana.